Kiendelea kuficha kwenye hivi vyombo vya habari, benchi la ufundi litajua linafanya sawa. Kaze mechi ya Simba na Yanga hapa alifanya vitu ambavyo tungetakiwa kushinda ile mechi, lakini alidefend mwanzo mwisho. Sabu anamtoa mtu wa maana, baada ya kutia Faridi anamtia Nkane. Hii mechi ya ngapi? Ya pili. Anafanya sababu hiyo hiyo, anamtoa Morocco, anamtia Nkane, Faridi yuko nje. Hii hatujaribu, sio mechi ya majaribio hii. Tunahitaji kombe mezani. Jana mtani kashinda. Tunahitaji kufanya kitu ambacho kuanzia mashabiki mentality yao iwe ni kuchukua ubingwa. Benchi la ufundi mentality yao iwe kuchukua nini? Ubingwa, sio unbeaten. Bro, unbeaten tunaweza kuiendeleza mpaka mwisho wa matokeo, tukatoa suluhu zote, tutakuwa mabingwa? Definitely not. We need results more than unbeaten. Tuache kudanganyana. Hii mechi leo tulikuwa tunashinda mapema. Kwa mfano, nitakupa sababu mbili au tatu. Moja, penalti aliyopiga Mayele, angepiga Juma Shaban Bangala, tungekosa. Nitakwambia kwa nini Mayele amekosa hii penalti, kwa sababu ana pressure ya kuwa mfungaji bora more than goals of the team ambayo inahitaji ubingwa. Yeye anahitaji kuwa mfungaji bora, lakini timu inahitaji kuwa nini? Ubingwa. Alright. Faisal Salum ana nafasi ya kufunga, hafungi kwa nini? Anampa Mayele awe mfungaji bora dhidi ya Mpole, lakini tunahitaji nini? Ushindi. Last match Mayele amegongesha mwamba, amefanyaje, lakini mwangalie kazi ya kikosi chake. Hadi kocha msaidizi ana akili hiyo hiyo, anahitaji Mayele mfungaji bora. Are we very serious about this trophy? Mfano, tulikuwa na haja gani ya kuanzisha watu wengi wakabe tubutue? Kipindi cha kwanza kule Kigoma tulicheza vizuri. Kipindi cha pili anatoa viungo wote, anatia washambuliaji wote. Ngushi ndani, Mayele ndani, Makambo ndani. Tunatafuta nini? Katikati pamekufa. Kwa hiyo mipira yote akipata Diarra ni kubutua mbele, tukashinde mbele. Kwa bahati nasibu. Yanga hii sio ya bahati nasibu. I'm telling you this. We need this trophy. Tunahitaji the change of mindset kutoka kwenye benchi la ufundi kuja kwa wachezaji, kuja kwa mashabiki. Lazima wajue tunagombea ubingwa, hatugombea unbeaten, hatugombei sifa, hatugombei chochote. Tunahitaji kushinda hizi mechi zote zilizobaki tuwe mabingwa, sio kusifiana na kupongezana kwenye ujinga. Tunakuendelea sasa hivi, tunahitaji kuwajenga wachezaji kisaikolojia. Mayele, cheza teamwork, usicheze ufungaji bora. Ukicheza ufungaji bora hatufiki kokote. Ukicheza teamwork utafika kokote. Faisal, cheza teamwork, usicheze mfungaji bora. Ukicheza timu bora tutafika mbali. Ukicheza hii ya Mayele afunge hatufiki kokote. Hata kina Mpole kwenye timu zao hawafungi safari hii kwa sababu timu inahitaji kuto kushuka daraja. Yanga inahitaji ubingwa, haihitaji mtu takwimu za mtu binafsi. Haihitaji unbeaten. Unbeaten results inakusaidia nini wewe? Wewe inakusaidia nini? Una furaha leo? Hatujafungwa, mbona una huzuni wewe? Kwa sababu ni unbeaten, lakini matokeo haya ni mabaya kwetu. Benchi la ufundi lijue mashabiki na kikosi cha timu kigombee ushindi. Ndio Simba wanashinda hapo. Simba wanatushinda technically kwa sababu wachezaji, benchi la ufundi na mashabiki ikifika kwenye swala la ubingwa wanakuwa very serious. Kimataifa au ndani, wanajua watahitaji kufanya nini kimataifa au ndani. Safari hii Simba tulisema amepotea. Ngapi? 8. Simba akiendelea kushinda, Yanga aka lose confidence, they are no longer the champion of this country. The trophies will go away definitely. Asante.
Pigwa kama kipapai hivi, kama sasa hivi goli alioni. Mashabiki wa Yanga, hiyo mnaizungumziaje ndugu yangu?
Kwanza wakae wakijua striker mzuri kama Mayele, vitu kama hivyo ni lazima vimkute. Wapo mastreka wazuri duniani kama kina Messi, sawa, kina Mohamed Salah wa hapa ambaye ni Mwafrika tunajivunia, nao wanakosa penati, wakina Ronaldo wamekosa penati, kina Messi wamekosa penati. Hiyo huwa inatokana na pressure. Nichukulie tu kwa mfano kama game ya mwisho uliweza kuangalia ya kufuzu kombe la dunia. Mohamed Salah alikosa penati sio kwa sababu hajui kucheza, bali ni sehemu ya mchezo na pia pressure. Pressure ya mchezo huwa inamsababisha mchezaji kuhamishwa kiakili na kutokana anahitaji sana matokeo, basi muda wote anakuwa anawaza matokeo.
Kitu ambacho nimekiona kwa Mayele kwa sasa hivi, na pia niwaombe mashabiki wenzangu. Kwanza tunampenda, akae jua tunampenda. Na kitu cha pili ashushe temper, yani ashushe pressure. Sawa, ajue anapendwa na yupo kwenye timu ambayo ina mapenzi na yeye. Sawa. Alafu lingine kubwa zaidi, ajitambue kwamba yeye ni mchezaji ambaye amesababisha hata hizi pointi kupatikana. Sio kana kwamba leo kukosa tu, hata hizi pointi tulizonazo nyingi zote hivi zimesababishwa na
Zungumziaje hii?
Mimi niseme kwanza nashukuru Mwenyezi Mungu, mchezo umeisha salama salimini, lakini haikuwa sawa kwa upande wa mashabiki wa Yanga Afrika kwa sasa kupoteza mchezo huu. Hatujafungwa, ila hii sare kidogo inatuletea ukakasi, lakini niseme tu, unajua tuko na pressure kubwa sana sisi sasa hivi wananchi, lakini yote kwa yote bado tuko juu ya table. Yaani maana table inatusoma sisi ndio waongozi ligi. Najua wachezaji wameumia sana hichi kitendo cha kupoteza mechi ya leo, kutokupata pointi tatu zote. Na mimi mwalimu ameona mapungufu yaliyojitokeza kwenye mchezo huu, atakwenda kufanyia marekebisho kwenye mchezo unaofuata. Lakini yote kwa yote viongozi naamini lazima wakae na wachezaji wazungumze. Wajue kabisa sasa hivi washabiki wa Yanga wanataka nini au Yanga inahitaji nini sasa hivi. Yaani sisi hatuna kingine chochote zaidi ya kombe. Hatuna kingine chochote zaidi ya kombe. Hii mfungaji bora, mchezaji bora, golikipa bora yanakuja baada ya msimu. Unaweza ukaona clean sheet za kutosha sana golini, sawa? Lakini mwisho wa siku wakampa Manula golikipa bora. Umeelewa? Wana vigezo vyao wanaweza wakavitumia. Sawa? Wakatoka kwenye ligi, wakaingia kwenye mashindano mengine wakampa mchezaji bora. Kwa hiyo niseme tu, kwa hiyo ili uwe timu bora chukua bingwa. Sawa? Haya mengine yanatokeza kwa wakati wote, inaweza katokea tu. Wao wakaamua muzi. Tumeona sasa hivi wachezaji bora wa mwezi. Ukiangalia, ukifuatilia, kuna wachezaji vijana wapo wamefanya vizuri zaidi ya hawa wachezaji mwezi wamepewa. Kwa hiyo hizi ni watu wanakaa chini watengeneza, lakini pointi hazitengenezwi na mtu. Pointi zinatengenezwa dakika 90 peke yake. Hizo ndio tunaweza kuziangalia. Kwa hiyo viongozi waangalie hilo. Haya mengine yanajitokeza tu. TFF wakiamua na watu wao wana mambo yao wanafanya, wanakupatia.
Kutoka gepo la pointi 13 sasa zimeshuka zikawa 10, sasa zinaenda kushuka tena zinakuwa 8. Hii inaenda sasa inaita kitu gani? Kwa sababu pengine mechi inayokuja zitashuka tena zitakuwa 6. Simba jana ametoka kushinda hapa mabao 4. Huoni kama hii inaenda kuwa pressure kwa wachezaji na timu zingine zile ndogo ndogo zinakuwa zinazidi kujiamini zaidi? Kama Yanga ni timu ya kawaida, tutaweza tukapata matokeo yote kutoka kwao.
Mimi niseme tu sasa ligi jamani ni ngumu sana. Ligi ukiangalia nafasi ya 3 au nafasi ya 4 mpaka nafasi ya 10 na ngapi huko wote anaweza kashuka daraja. Kwa hiyo lazima mjue, yani ligi sasa hivi bado ni ya moto. Yani ligi bado ni mbichi. Kwa hiyo lazima wajue wachezaji ligi bado ni mbichi. Kwa hiyo unapata nafasi tuhakikishe inatumika. Kwa hiyo mimi niseme nafasi kweli, pointi zinaenda kushuka, zinapungua, zilikuwa 10 na kitu, zinaenda kupungua, zinakuwa hivi, lakini mwisho wa siku table bwana inatuzungumza sisi tuko hata leo kitokea leo ligi imeisha, sisi bado mabingwa. Umeona? Na sisi sasa hivi tunataka ubingwa. Yaani tunataka ubingwa tu. Kwa hiyo inatumiza, unajua? Yaani inatumiza sana kwa sababu tunapoteza mambo yako mengi sana kupitia Yanga Afrika. Tunakuja kushangilia Yanga Afrika. Ndo burudani yetu yani, ndo furaha yetu. Hakuna kitu kingine zaidi ya Yanga Afrika. Kwa hiyo niseme tu viongozi, mashabiki, wachezaji wanajua kwamba nini tunakitaka, tunakihitaji. Kwa hiyo mimi na imani mchezo unaofuatia tutakuwa na kama tutakuwa na mabadiliko, tutakuwa Dodoma nadhani tarehe 15. Kwa hiyo mimi na imani huo mchezo utakwenda kutengeneza tena hatima nyingine ya Yanga Afrika kwenda kujihakikishia kwenye ligi au kuchukua kikombe hichi cha NBC.
Wananchi mlikuwa mnaonekana kuna baadhi ya wachezaji sub zile zilikuwa zinafanyika, zingine mlikuwa hamliziki nazo. Hii ni kwa nini? Mlikuwa hamuamini vile ambavyo kocha anajaribu kuwaingiza wachezaji labda pengine wa kuleta uhai kwenye mechi hii?
Hapana, kama utakuwa unapinzana na mwalimu ambaye amesomea kazi hiyo, wewe utakuwa na matatizo ya akili. Mwalimu anafanya chochote kile. Unaweza ukaona anamtoa Diarra golini na amweka Makambo golini na usishangae kwa sababu mwalimu ndo anajua. Mwalimu anaishi nao. Mimi na wewe tunakaa tunaangalia dakika 90 wachezaji wanacheza, si ndio? Au mazoezini labda tuna clip tumetumiwa, tuna Diarra labda anapangua penalti au anacheza ndani. Lakini mwisho wa siku mwalimu ndo anaishi nao, yani maisha ya halisia anaishi nao mchana usiku, huenda anakaa nao. Kwa hiyo mwalimu sabu anachokifanya sabu, mimi huko siko sana. Yani mimi huko upande wa mwalimu, mwalimu kama Kazi yake anaitekeleza kwa wajibu wake. Mimi kazi yangu ni moja tu au mbili, kushangilia na kuzomea pindi timu inapotokea. Kwa hiyo mimi hapa nimeshangilia au nimezomea, hilo ndio jukumu langu mimi kama shabiki. Kwa hiyo mwalimu mimi namwachia nafasi yake. Kwa hiyo akimtoa fulani akamuingiza fulani, mimi sina uwezo wa kumwambia Nkane wa nini. Mimi sina majukumu hayo. Ya, mimi sina majukumu hayo.
Narudi tena kwako bro wangu.
Ndio.
Watu wameanza kuzungumza.